Tusaidie sana sisi wanadamu, kwa sababu sisi wa leo tumekuwa ni wa maneno kuliko vitendo. Na Mungu sasa ashawishiki na vitendo wala maombi mengi ya wiki nzima hayamtishii Mungu. Anasema, anaendelea kuzungumza Mungu, anasema utaita na Bwana ataitika. Yaani ni uhakika kuhusu kuita na kuitika, Mungu ni uhakika. Lakini kabla hujakutana na Mungu lazima uhakikishe vigezo vyako, na hivyo vigezo vinapimwa kwenye ukarimu. Maisha yako ya ukarimu yameendaje? Na ukarimu nimekwambia sio kumpa mtu chakula, usiwe na jicho dogo la kuona hivi. Ukarimu ni kuangalia nimeishije na watu, nimeishije na wanadamu. Hata hii wiki nafunga leo Jumatatu, nimeishije na watu. Utalia naye atasema mimi hapa. Kama ukiondoa nila, mwambie mwenzako ondoa nila, nayo ni choyo. Mwambie ondoa choyo, mwambie ondoa choyo. Ni neno dogo, lakini nataka nikwambie waweze kuliona choyo ni neno dogo sana, lakini madhara yake ni kwamba unaweza ukafunga usimuone Mungu, ukaita Mungu asikuitikie, kwa sababu Mungu anasema hivi, hawezi akaonekana kwa mtu ambaye maisha yake ya kila siku hayana ushuhuda. Ndipo anasema tena, ukiondoa nira isiwepo kati ya, hataki kuona choyo. Nira isiwepo kati ya. Ndio maana vipimo vingi vya Mungu ukivifuatilia mara nyingi, hata juzi nikawa nasikiliza kwamba watu wengi wameshindwa kupokea majibu yao kwa sababu hawana ukarimu. Kwa nini Mungu anapima hapo? Watu wengi wameshindwa hapo. Ibrahimu asingepata majibu, asingepewa zile taarifa kuhusu Sodoma bila ukarimu kuwa ndani yake. Tena ukarimu sio kuangalia vitu dhaifu, ukarimu sio kumwandalia mtu tu madagaa desturi, no. Huwezi kuangalia mtu ni nani. Yeye akasema hawa watu ni wageni mbele yangu. Akasema sasa, akaandaa vitu vinono. Unapomwona Habili amekubaliwa na Mungu, kasome sadaka aliyotoa. Biblia inasema alitoa kitu kinono, tena akatoa vile vya kawaida ambavyo ilikuwa ni zaka ya kila siku, lakini Biblia inasema akaenda tena, alipogundua ni nani namtolea ni Mungu, akaenda kuchukua vile vya juu vizuri, vile ambavyo na yeye anavipenda, ndivyo akavichukua akampa. Haya, endelea kutoa. Nikwambie kwenye Mungu, kwa Mungu hapokee vitu dhaifu. Ndio maana nasema kinyonge wala kidhaifu hakitauona ufalme. Maana hata vitu vya unyonge unyonge, vinyonge vinyonge havipokelewi na Mungu. Wala kunyosha kidole. Nazungumza habari ya nafsi ya mtu. Unaposikia anazungumza kunyosha kidole, Biblia inasema usilaumu, usije ukalaumiwa. Usihukumu, usije ukahukumiwa. Watu wengi wana maisha ya kuhukumu. Lakini sikilize, tungelijua kwamba sisi wenyewe tunastahili kuhukumiwa na Mungu, tusingekuwa ni wepesi wa kunyosha vidole kwa watu, kwa sababu unapoanza kunyosha Ndio maana Paulo ona kwa kujara iko nako akasema kama chakula kitamkwaza mtu, bora nikae chakula. Manake ni kule alijua akimkwaza mtu gharama ya kufuta ile kwazo ni gharama. Akasema bora nisiwe niingie gharama, mimi nisimje nikamkwaza mwanadamu, maana kuja kuondoa lile tatizo ni rahisi, ni rahisi, ni rahisi. Lakini nataka nikwambie, nafsi ya mtu kuja kuacha kusahau ile jambo ambalo lilimkwaza